Watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa kanisa. Nadhani kila mtu hapa anajua kuhusu hadithi ya Esther. Esther alikuwa malikia na alichaguliwa katika nyumba ya mfalme kwa ajili ya kiburi cha alikuwa anaitwa Vashti. Bwana atukuzwe. Tazama mahali hapa Esther kulikuwa na sheria. Huwezi ingia katika nyumba ya mfalme pasipokuwa kunyooshewa fimbo ya dhahabu. Bwana atukuzwe na mfalme. Bwana apewe sifa. Esther alikuwa katika laini akiongojea siku ya kunyooshewa fimbo na mfalme. Neno la Mungu linasema ya kwamba amekaa mahali pale muda wa siku 30, kama kibali chake hakijaanza kufanya kazi, kama kusudi lake lenye alilopelekwa mahali pale kwa ajili ya kuokoa Wayahudi halijaanza kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Kunaye muda Mungu anachukua ili kusudi lake ndani yako lianze kufanya kazi. Bwana atukuzwe. Kanisa, siku hii ya leo, Esther wakati alipokuwa katika foreni aliambiwa kuhusu Wayahudi. Mordekai akatumana akamwambia jinsi Wayahudi wamepangiwa. Bwana apewe sifa. Naye Esther akasema ya kwamba sijanyooshewa fimbo na mfalme kwa muda wa siku 30. Na kama hujanyooshewa fimbo haukuwa umekubalika kuingia katika nyumba ya mfalme. Ukiingia kwa kiherehere chako na kujipeleka ulikuwa una ghadhabu ya kuuawa. Bwana apewe sifa. Esther siku hiyo aliamua, kwa maana alisikia Wayahudi wataisha, alisikia jinsi Wayahudi wamepangiwa, naye alikuwa kabila wa Wayahudi. Bwana atukuzwe. Esther aliamua, alitumaniwa na Mordekai, akaambiwa ya kwamba Esther, unajua ya kwamba jinsi Mordekai ametupangia, nenda katika nyumba ya mfalme ukasimame kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Esther alifikiria ameenda pale tu kwa kujirebesha awe mke wa mfalme. Bwana apewe sifa. Esther alifikiria tu ni maisha yake ameinuliwa, amekuwa sasa queen wa kutembea na kikundi. Bwana apewe sifa. Lakini kusudi la Mungu halikuwa lilo. Kusudi la Mungu lilikuwa Wayahudi waweze kupenya katikati ya Mordekai, katikati ya maadui zake, wakaweze kuokolewa na wakajue Mungu aliye juu mbinguni. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Pengine wewe uko mahali uliko saa hii, unajua kwamba mimi niko sawa ama niko katika changamoto fulani mahali hapa sitaisha. Hebu angalia, mtazama msalaba, uulize Mungu kusudi la hii changamoto ni nini? Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kusudi la changamoto yako, kusudi ya mapito unayoyapita, sauti ya Mungu ni gani inanena? Hatuko tu hivi katika maisha yetu kwa sababu yetu sisi wenyewe. Bwana apewe sifa. Tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Bwana atukuzwe. Kusudi la Mungu ni nini kwako mpendwa? Je, leo hii ni nini unalolipitia? Leo hii umeokoka, wewe unasimama kama nani katika kupigania ufalme wa mbinguni? Bwana apewe sifa. Juzi nikawa watu wakikusanyika pale kwangu kazini, wakikula wanaongea kuhusu hii kizazi kinajiita Gen Z. Bwana apewe sifa. Watu wakawa sasa wanashangilia hilo jambo. Kama kanisa, ukiangalia upande mwingine, ni nini Mungu anataka na nchi ya Kenya? Bwana apewe sifa. Kuna agano gani hili Mungu aliagana? Nikawa nikiwaambia kwamba wakati Mungu alitumana kwa Farao, akaambia Musa, akaenda akaambia Farao, nimekuja, Mungu amenituma kwako ukuachilie wana wa Israeli. Farao alighadhabika, akawaongezea kazi ikawa nzito. Bwana apewe sifa. Akasema ile matofali mlikuwa mnatengeneza, kama mko na watu wa kuwasaidia, nimewatolea watu wa kukata nyasi, nimewatolea watu wa kuwasanyia majani, wote nimewatolea. Na yale namba ya matofali mlikuwa mnatengeneza, hiyo hiyo ndio mimi mfalme Farao ninaihitaji. Bwana apewe sifa. Hata kama changamoto iko kali namna gani, hata kama jinsi imesimama, neno la kanisa na kusudi la kanisa litasimama kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Jinsi wanatumika kwa njia nyingine, naye sisi kama kanisa tuko nyuma yao tukisema ya kwamba kusudi lako Mungu na kanisa katika nchi ya Kenya lazima itatimia katika Jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kanisa si hili jengo, kanisa ni wewe na mimi. Umeitwa na Mungu na njia gani? Unasimama katika pengo gani? Wengine wako jangwani kwa ajili ya huduma, hawajielewi ni huduma gani wanaye, hawaelewi wataanza wapi. Ndiposa uko mahali pale hunyanyuki, hutembei. Jana, mwaka jana unaye mapito, mwaka hii unaye mapito, miaka 5 uko mahali pale pale. Mpendwa, simama imara, uliza Mungu lengo lake kwako ni nini, na kuanzia unapojua lengo lako mpendwa, utapata hatua ya kusonga mbele. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Tukatae na hali, tukatae na kutosheka jinsi tulivyo, tukatae na mambo tunayoyaona. Mordekai hakutosheka kwa sababu alisikia kile wamepangiwa. Alimsukuma Esther kwa sababu kulikuwa na lengo la Mungu ndani ya Esther. Mpendo, Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Mbingu haikunyamaza, ilimsukuma Esther mpaka Esther akapata hekima, akawaambia kabla tuanze hili jambo, twendeni mbele za Mungu siku 3. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kunalo jambo uko nalo mpendwa, kunaye changamoto uko naye, kuna hali uko naye mpendwa, umekaa ni kama ulizoea, umekaa maisha yangu ni haya. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Mama Ofasia amesema ya kwamba unanenea sadaka yako ili utoke kwa plot ukawe landlord. Bwana apewe sifa. Amenena jambo kubwa sana mpendwa. Kama hujapata ufunuo mpendwa ya kwamba wewe mwenyewe last Sunday ulijitabiria, na leo hiyo baraka uliyojitabiria hautaki kuisukuma. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Sukuma kile ulicho nacho, sukuma kusudi la Mungu mpendwa. Hauko new beginning kujipata ati kwa sababu ni madhabahu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Uko hapa kwa lengo la Mungu, uko hapa kwa kusudi la Mungu, uko hapa ili neno la Mungu lile alilonena juu yako likapate kutimia. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Wakati walipofunga siku 3, Esther alichomoka akatengeneza karamu. Hilo ndilo kusudi la Mungu lilipoanza mwendo. Bwana apewe sifa. Kunaye hatua utachukua ili kusudi la Mungu likaanze. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Haligojei muitane maombi, haligojei ukimbie mahali pengine ati niwache niende nikaambiwa ni nini kinasumbua. Hapana, wewe ndiye unalo jibu lako. Bwana apewe sifa. Wewe ndiye umebeba jibu. Neno umeopiga mistari kwa Biblia, lifinye kama jinsi unafinya chungwa, linatoka maji unakunywa, linakata kiu uliyokuwa naye. Lifinye hilo neno la Mungu, ile nguvu iliyo ndani ya hilo neno la Mungu ikafanye kazi ndani yako na ikakubadilishe. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Wapendwa, hali tuliyo naye sio yetu. Maisha tunayoishi sio yetu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Mungu ameanza na kanisa, lakini hatujajielewa. Bwana atukuzwe. Mungu ameanza na sisi, anataka ufufuo uamke, anataka pembe za wenye haki zitukuke. Bwana apewe sifa. Amechomoa pembe zetu, lakini sisi hatuoni pembe zetu zimechomolewa. Bwana atukuzwe. Na ndiposa neno lake nimetangulia kuambia, aliwatuma kama wana kondoo kwa umbwa mwitu. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama nina jambo, pigia Yesu makofi. Bwana atukuzwe. Lengo lako mahali unapoishi, ama lengo lako, kusudi lako la kuokoka na Mungu ni nini? Bwana atukuzwe. Baba John, tusomee neno lingine katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 verse 9 to 14. Kumbukumbu la Torati 32 verse 9
Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Niendelee?
Mpaka 14.
Okay, nitarudia.
Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya maakida yake. Alikunjua mbawa zake, akawatoa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Akamwonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wana kondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Ukanywa divai damu ya mzabibu.
Amen. Bwana apewe sifa. Hapa hili ni neno la Mungu kuhusu Yakobo. Anasema ya kwamba maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Bwana apewe sifa. Yakobo ni mimi na wewe. Mimi na wewe ni kura ya urithi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Tuko hapa kurithi yote mema ya nchi. Tazama, Mungu alikuta Yakobo akiwa katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litisharo. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu, wakati ulipookoka na Mungu alipokutembelea, ukamtambua ya kwamba ni Mungu na anaweza. Alikukuta ukiwa hauko na chochote. Alikukuta katika jangwa, katika ukame. Bwana apewe sifa. Haukuwa na neno la uzima. Haukuwa na neno ndani yako. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana 15:5 ya kwamba mimi ni mzabibu. Bwana apewe sifa. Nawe ni tai. Bwana atukuzwe. Naye ukikaa ndani mwangu utazaa matunda wakati wote. Bwana atukuzwe. Yesu ni mzabibu. Bwana atukuzwe. Nasi ni matawi. Kama Yesu ni mzabibu, ni mti, nasi ni matawi. Kwa hivyo kila tunachokunywa tunakunywa kutoka katika shina la mzabibu. Bwana atukuzwe. Wakati ulipokuwa kule nje haukuwa na Yesu, alikukuta ukiwa katika jangwa. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa kanisa. Na kwa nini alikutambua na akakuchukua? Kwa sababu wewe ni kura ya urithi wake. Wewe ni watu, ni mtu wake. Bwana mpendwa, Bwana atukuzwe. Kanisa za asubuhi ya leo, wewe ni kura na urithi wa Bwana katika jangwa Mungu aliyokutoa. Ukisoma hilo andiko pale mwisho umeona ya kwamba neno la Mungu linasema pale 12, Bwana peke yake alimuongoza na wala hapakuwa na Mungu mwingine pamoja naye. Bwana atukuzwe. Mungu aliongoza Yakobo. Kumbuka Yakobo alitolewa katika jangwani. Bwana asifiwe kanisa. Kumbuka Yakobo alitolewa katika jangwani, katika mahali popote hapana kitu. Nilikuwa naona ni jangwa, hata pengine ilikuwa na mawe, haikuwa hata na miti anaweza jikinga kivuli. Bwana atukuzwe. Mungu alitoa mahali hata palipokuwa panamtisha. Bwana apewe sifa. Mahali pale Yakobo hata palikuwa panamtisha. Ukisonga mbele kwa hilo neno la Mungu, inanena ya kwamba alipomkuta, kwa maana ni urithi wake, ni hesabu yake, ni watu wake. Bwana apewe sifa. Yakobo ni sehemu ya kiungo cha Mungu. Yakobo ni mtumishi wa Mungu. Yakobo alikuwa na agano na nadhiri ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na kusudi la Mungu ndani ya Yakobo, na kwa sababu ya hilo kusudi, wakati alipokuwa kule duniani, mkono wa Bwana ulimtoa mahali pale katika jangwa. Haleluya kanisa. Bwana apewe sifa. Yakobo alitolewa katika jangwa yenye haina chochote kwa sababu kulikuwa na agano na kusudi la Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati alipokuja na akakaa katika mpango wa Mungu, mambo yake ikaanza kuenda vizuri, akaanza kutembea na Mungu, akaanza kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo tumeambiwa ya kwamba ilifika mahali akaanza kukula asali. Bwana apewe sifa. Akaanza kukula mema, akaanza kukunywa hata maziwa, hata mafuta ya ngome ngome. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yakobo alikuwa sehemu ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Haleluya kanisa. Siku ya leo wewe na mimi ni sehemu ya Mungu, hatutahangaika tena. Anza kukula mafuta yaliyo manono tunapojua kusudi la Mungu. Bwana apewe sifa. Tunapokaa katika njia za Bwana, wewe uko hapa, niko hapa kama Mama Mwangi juu ya maisha yangu. Mungu anataka nini na mimi? Ni nini Mungu unataka? Umeniweka uhai, umenibariki, umeniinua. Ninao mambo mengi ya kusimulia kuhusu Mungu, na kwa sababu ya kunipitisha hayo yote, Mungu ulikuwa unataka nini na mimi? Hii ndio enzi tuliyoko saa hii, mpendwa, katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haijalishi unalala nje, haijalishi huna chakula, haujalishi huna kazi, kwanza uliza kusudi lako na Mungu ni nini. Mungu anataka nini na wewe? Haya mengine yote yatakufuata mpendwa. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Hii si wakati ya kung'ang'ana na utajiri. Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine yote yatawafuata. Wakati wa kung'ang'ana na utajiri hapana. Wakati huu ni kujua mimi Mungu unataka na mimi ache, kwa sababu enzi imefika, ni nyakati za mwisho, kanisa kusimamishwa, revival ianze. Wewe utakuwa ukipigia ngome ya revival kona gani na njia gani, mpendwa? Bwana apewe sifa. Revival si wakati tu tutasimama pale crusade ati tuhubiri tuone watu wamekuja wamekusanyika pale. Hapana, hata hapo ulipo anza revival. Bwana apewe sifa. Hapo unafanyia kibarua, nena maneno ya Mungu, hilo neno linaweza badilisha mtu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kuna mama moja ni wiki hii alinipigia simu akitaka msaada kwangu. Nikamwambia sitaweza kukusaidia kwa wakati huu, lakini wewe ni wa Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Kuna Mungu atakutangulia katikati ya hiyo jambo unataka nikusaidie. Mimi ni mwanadamu na sina, naye Mungu analo neno lako. Wewe ni wa Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Mpendo upende usipende. Jioni alinipigia simu akaniambia, kwa uhakika lile neno uliniambia limefanya nipenye mahali sikuwa naweza kupenya. Nilikuwa naona pesa zangu ndio zitanipenyesha, lakini hilo neno limenisaidia na nimepenya kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Alikutwa na mkubwa kwa hapo kwa laini, akaulizwa, mama, tangia asubuhi unafanya nini hapa? Akamuelezea nataka 1 2 3. Akamwambia nifuate. Bwana atukuzwe. Mkubwa, wale waliokuwa wamemwambia tunataka 7,000 ndio tukumalizia hii maneno. Bwana apewe sifa. Alifuata mkubwa, akaambiwa leta hiyo makaratasi, akajaziwa kila kitu, simu ikapigwa Nairobi na mtoto wake akawekwa katika orodha. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Alikuwa anataka kujaziwa hiyo help ya university, lakini alikuwa anatakikana atoe kwanza 7,000 ndio apate msaada. Bwana apewe sifa. Lakini nilimwambia wewe ni wa Mungu mkuu, Mungu atakusaidia. Mimi ni mwanadamu, sijapata msaada kwako, lakini Mungu analo neno kwako. Mpendwa, hilo neno alikaa nalo chini hapo na lilimsaidia. Bwana atukuzwe. Sikuchukua maiki kama hii nikalihubiri neno. Alijua kwamba kunaye Mungu mkubwa anaweza kukupenyesha. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Hapo ulipo anza revival. Hapo ulipo wacha adui, wacha wajue ya kwamba hapa kuna mtu wa Mungu mpendwa. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno la Mungu linasema niliwatuma kama wanakondoo kwa mbwa mwitu. Bwana atukuzwe. Kuna wachawi wako jirani yako, si ati Mungu hajui, anajua. Kuna waganga wako mahali pale, si ati Mungu hajui, anajua. Kuna watu wako na wivu na wewe, si ati Mungu hajui, anajua. Lakini wewe hauna chuki na wao, kwa maana wewe uko pale kama mwanakondoo. Hakuna siku watakumaliza. Wewe ndio utakuwa ukiwaangusha pande hii na unaangusha pande hii, kwa maana kunalo kusudi la Mungu juu yako. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kanisa, tuache kujidharau. Hii si wakati wa kujidharau mpendwa. Hii ni wakati wa kusimama imara. Uambie Mungu, mimi niko hapa, Bwana niongoze, nipiganie. Bwana, hawa wakajua kwamba wewe ni Mungu pamoja nami. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe kanisa. Kunalo neno huwa linanisaidia sana. Wakati nilikuwa nafanya biashara sokoni, mnajua ya kwamba wenye wanafanya sokoni mara mingi mingi tunachukua mzigo asubuhi tunauza ndio ulipe, si ndio wenye tunafanya biashara sokoni? Bwana apewe sifa. Wakati huo nikawa na changamoto na wakati mzito sana, ati hata kwamba ninapopewa mzigo hautembei, ninauza hata siku tatu.
Bwana apewe sifa. Hiyo mzigo hautoi pesa za mwenyewe, lazima nibaki na deni. Natoka hapo nasonga kwa mwingine, ananipea. Ule wakati anapoona niko na mzigo, anakujia pesa zake. Bwana apewe sifa. Nikawa napita changamoto. Asubuhi moja nikaamka nikaambia Mungu, ninajua hapa ya kwamba Bwana, kama si kusudi lako niwe sokoni, unalo njia ya kunipeleka Bwana. Lakini kabla nitoke hapa Bwana, naomba nilipe hawa madeni yote, na wajue ya kwamba wewe ni Mungu pamoja nami. Hilo andiko liko katika kitabu ya Zaburi 86 verse 17, ya kwamba wakati Daudi alikuwa katika giza kuu, yani alikuwa amegandamizwa na maadui, inasema ya kwamba Bwana, tenda ishara ya wema wako ili maadui zangu wajue wewe ni Mungu pamoja nami. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Wakati nilipoamka asubuhi nikatembea na hilo neno, nilienda nikasimama hivi sokoni, nikaambia Mungu, hapa sina rafiki, hawa wote ni maadui yangu, lakini nataka ujulikane ya kwamba wewe ni Mungu, uko pamoja nami. Ninahitaji huu mzigo na sitaki kuulizwa hata shilingi 10. Bwana apewe sifa. Huyo mwenye alikuwa na usa aliniambia, Mama Esther, unafanya nini? Masaa inaenda, si uchukue ile mzigo unataka ukauze. Bwana atukuzwe kanisa. Neno la Mungu lilifanya kazi, nikapewa mzigo, nikauza ikaisha. Na kuanzia hapo nilisonga nikisonga. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Nilijua kusudi la Mungu nikiwa hapo sokoni, niwe ninanena neno lake, ninalifinya hilo neno, hizo nguvu zilizoko ndani ya hilo neno zinafanya kazi juu yangu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe kanisa. Wewe unaye changamoto unapita, unalo neno umepiga mstari kwa Biblia, unalosikia linakusaidia, kamata hilo neno, lifinye kabisa, kataa na hilo neno, hilo nguvu iliyoko ndani ya neno itaingia ndani ya ile hali unapitia na itapasua, utapenya kupenya katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Ni sisi tunaye majibu katika maisha yetu. Kukosa pesa, magonjwa ile tulio naye, hali nzito tunazozipitia. Imagine tunazo dawa. Dawa tunalo liko hapa. Dawa iko kwa Biblia. Majibu iko kwa Biblia, iko kwa neno, na neno ni Mungu. Mpendwa, ni wewe tu kujua kwamba kusudi langu na Mungu ni nini. Mungu alitaka Esther awe mahali pale kwa ajili gani? Alikuwa mahali pale kwa sababu alikuwa na kusudi ya kuongoza, ya kuokoa taifa la Wayahudi. Bwana apewe sifa. Alikuwa pale kwa sababu alikuwa na kusudi la Mungu la kufanya Mungu ajulikane mahali pale. Yeye ni Mungu anatenda. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Unapotaka Mungu akutumie, mpendwa, dumu katika maombi. Bwana apewe sifa. Unapotaka kujua kusudi lako na Mungu, mpendwa, dumu katika maombi. Hata kama hupatikani maombi ya saa moja, hupatikani katika ushirika, hupatikani katika mkesha, mpendwa, usiku unapatikana. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata kama wewe ni watchman, unakaaga chini, na ukiwa umekaa chini hayo masaa ya usiku, hebu amka, pambana na anga yako, pambana na adui usiku, angusha ngome zote usiku, penya kwa jina la Yesu, na kusudi lako na Mungu litaanza mahali hapo na litatimia kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Utajiri utakufuata, mahitaji yako yote yatakufuata. Si wewe utakuwa uking'ang'ania mlango, mlango utakuwa ukifika hapo, mlango unafunguka. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Chapia Yesu makofi mpendwa, chapia Bwana makofi, kwa maana siku ya leo tunajua kusudi letu na Mungu. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Yakobo alikuwa sehemu ya Mungu, kama jinsi hivi leo mimi na wewe tulio sehemu ya Mungu, tunalo kusudi Mungu anatuhitaji. Katika hiyo huduma yako umeisimama namna gani? Katika hiyo kazi, mwito ulioitwa naye umeusimamia wapi? Unafanya nini? Kama mtu anakuja na kukwaza ama anafanya jambo lolote, jua ya kwamba hayo ni mapito tu, wewe una mahali unasonga. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa kanisa. Kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yetu? Nini Mungu anataka na wewe leo? Nini Mungu anataka na wewe katika hiyo rika ya Gen Z ulio naye kwa nyumba? Wanataka nini? Ni nini unatakikana usimame kwa ajili ya nchi ya Kenya, kwa ajili ya kanisa? Hayo yote inapotendeka, ubaya unapotendeka, kunalo jambo Mungu anataka lichibuke mahali pale. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe.
Kwa sababu neno la Mungu katika kitabu ya Isaya inasema ya kwamba hakuna neno la Mungu linalotoka katika kinywa chake linaanguka chini linamrudia bure. Bwana apewe sifa. Lazima lirudi na mazao. Bwana atukuzwe. Na wakati mazao inapopatikana, lazima kuwe na msukasuko, lazima kuwe na kung'ang'ana. Unapotaka kuinuliwa kutoka hapa, kusongeshwa juu, lazima upitie mahali. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Hiyo changamoto ulio naye, usione sasa changamoto mpendwa, ona kusudi la Mungu. Niko hapa kwa ajili yako Mungu, kwa sababu umeniita Bwana niweze kuombea walio wagonjwa. Unapiga magoti, unaanza kuomba kwa wagonjwa. Ayubu aliambiwa ya kwamba wacha kuomba kwa ajili yako, anza kuombea marafiki yako. Na wakati alipoanza kuombea marafiki, ndio urejesho ulianza. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Urejesho wa Ayubu ulipatikana wakati alianza kuombea marafiki. Bwana apewe sifa. Alianza kuombea marafiki, hana watoto, hana ng'ombe, hana ngamia, yeye mwenyewe mwili wake hata hafai nguo, anavaa magunia, anajipaka majivu. Na imagine katika hiyo hali angekuwa kila wakati anajililia, lakini Mungu alimwambia kwamba anza kuombea marafiki, naye urejesho wa Ayubu ukaanza hapo. Bwana apewe sifa. Hata nawe siku ya leo sasa usianze kujiombea, anza kuombea majirani, anza kuombea kanisa, anza kuombea mahitaji ya walio karibu naye, anza kuombea watu wa huko nje, anza kuombea walio mahospitali, anza kuombea neno la Mungu, watu wakabadilishwe. Bwana apewe sifa. Na unapotafuta ufalme wa Mungu, haya mengine yote yatakufuata. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Kusudi lako na Mungu ni nini siku ya leo? Mungu anataka aje na wewe siku ya leo mpendwa? Ni nini hicho ulicho nacho kimekufinya mpaka mwisho na hujaelewa hili jambo? Umelipitia mwaka jana, mwaka huu limejirudia, mwaka juzi lilikuwa. Mpendwa, hilo ambapo unalolipitia ni nini? Hii maisha yako haibadiliki. Umesimama tu mahali pamoja, haunyanyuki wala hauchukui hatua hata moja. Mpendwa, ni kusudi la Mungu hujalijua. Jua leo kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako, na Bwana awabariki.
Basi.